Yangu, E Bwana wa majeshi, ondoa giza ndani yangu, nitembee katika nuru, katika unyonge wangu unitulize moyo. Nakiri makosa, Bwana niponye. Amen. Let's pray. Eh? Okay. Yeah.
Gospel, hii yote ni gospel.
Si mmenielewa?
Yes.
Mnaonaje hii hekima ikiingia bunge 2027? Tuingie, si ndio? Kwa hivyo kuna barua nimetuma mbinguni, ikijibiwa nitakuwa bunge kama mbunge wa Westlands constituency. Tunaombea team, anataka kwenda governor, akienda pale juu mimi niingie Westlands. Amen. Wangapi wanakubaliana? Wangapi? Asante. Na wale aspirants wa hapa, if you are aspiring, tukifanya hii maombi, you can just come here so that we pray as we pray for Raila.
Aspirants wote tafadhali, pastor anawahitaji.
Tafadhali mama tu hapo, ili ile anointing ambayo Mungu aliwekea baba ishuke.
Oria, oria.
Na mkipata hiyo uongozi, tafadhali msisahau wananchi na msianze ukasongo. Yes, weka hiyo wimbo kidogo.
Gaddafi, fundi wa mitambo, fundi wa mitambo, ongeza sauti. Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Uwepo wa Mungu shuka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Shuka Baba. Asante Baba kwa hii siku. Asante Baba kwa bunge la Jacaranda.
Ni rehema zako tunahitaji leo hii.
Tunaleta kila mmoja mbele zako Baba.
Asante Mwenyezi Mungu, tunasema shusha anga, shusha anga Baba.
Angalia mioyo ya kila mmoja Baba. Kumbuka vijana wako.
Kumbuka Mwenyezi Mungu, kumbuka Mwenyezi Mungu.
Kumbuka vijana wako. Kumbuka wanao Baba.
Asante sana.
Ni wakati huu tunaja mbele zako.
Haleluya,
Ikiwa ni siku hii tukingojea mazuri kesho Baba.
haleluya.
Peleleza mioyo yetu na tukiomba mbele yako Baba, sikiza maombi yetu.
Peleleza Baba, shusha, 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 shusha Mwenyezi Mungu, shusha uwepo wako.
Shusha Baba.
Tunasema ni asante jioni hii ya leo.
Shukisha sauti kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe uliumba mbingu na nchi na ulikuwa na mpango katika kila generation.
Ndio.
And this generation, Father, we believe that your will will be done even in our lives.
Yes.
We want to thank you because of Raila Amolo Odinga. We gather here today, Father, to thank you for preserving his life. Even when he went through hard times, you were with him, O God. And now he is here, Father.
Yes, Father.
He has never given up. And now, Lord, we are looking forward for the AU election tomorrow. By our own self, there's nothing that we can do. But Father, we are hanging on that word in Luke chapter 19, verse 12 to 15, of that noble man who went to another country to be made a king.
Yes.
And he came back being crowned. Let this word be fulfilled in the life of Raila Amolo Odinga. And Lord, we will glorify you.
Yes, Father.
Tutatembea kila mahali tukisema asante.
Asante.
Tutatembea Afrika nzima tuseme asante.
Asante.
Tutatembea dunia nzima tuseme asante.
Asante.
Baba, tuwezeshe tufike hiyo kesho, tuone Raila Odinga akitangazwa kuwa AUC chairman. Baraka kwa familia yake. Wakumbuke Baba wakati huu na uwape amani. Asante kwa kila mmoja, vijana hapa ambao pia wanawania viti mbalimbali, na waleta mikononi mwako Baba, wakumbuke na ufungue njia zao.
Wakumbuke.
Wacha ile baraka ambayo uliweka kwa kichwa ya Raila Odinga imiminike na iwafikie Baba.
Imi.
Wawe na ujasiri kama wa simba wa kutetea wananchi bila uoga.
Ndio.
Na kushukuru hata kwa ajili ya hii bunge ya Jacaranda. Kutoka hapa Baba, wacha tupate viongozi ambao watabadilisha hii nchi.
Tupe mwelekeo kama nchi, hata baada ya Raila kupata kile kiti, tupe mwelekeo ili hata hapa tupate serikali ambayo italeta mwangaza. Baba, tunakushukuru, tunajua kwamba neno lako linasema na tuambia we are rise and shine even in that darkness you have given us power to rise. We shall rise and we shall rise and Kenya shall be great. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Asanteni sana bunge la Jacaranda, asanteni sana.
Sawa sawa, DJ kidogo tu. So kwa mwendo wa taratibu tufungulie wageni njia wakienda. Tafadhali.
Andiko na akasoma na akasema hii imetimilika siku hii, kwa sababu alipata the script ya maisha yake. Sasa hivi tunataka tutafute script ya Raila Amolo Odinga kushinda AU. Somaji, Luke 19 from verse 12. Na tusikize kwa makini, yule ambaye anaweza andika andike, na ukirudi kwenda nyumbani usome na ufuatilie. Luke 19 verse 12. Tuanzie verse 12.
Kidogo tu.
Luke 19. Wale ambao wanatazama kutoka nyumbani, wale ambao wanatazama live, chukua Biblia yako, fungua Luke 19 from verse 12.
Luke 19 DJ. Luke DJ. Where mic is not working.
Msomaji,
Kitabu cha Luka, Luke 19 verse 12 says, So he said, there was once a man of high rank who was going to a country far away to be made king, after which he planned to come back home. Before he left, he called his 10 servants and gave them each a gold coin and told them, "See what you can earn with this while I'm gone." Now, his own people hated him, and so they sent messengers after him to say, "We don't want this man to be our king." The man was made king and came back. At once he ordered his servants to appear before him in order to find out how much they had earned.
Asante, simama tu hapo kama hiyo mic itakuwa. Hiyo inatuambia kwamba huyo ni Yesu Kristo mwenyewe anaongea, akasema kulikuwa na mtu mmoja. Hello, shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Haya. Sasa hiyo maandiko inatuambia kwamba there was a certain man, a honorable man who went out of his country to another country. Akatoka nchi yake akaenda nchi nyingine kufanywa mfalme. Tunaelewana? Alitoka nchi yake akaenda nchi nyingine kufanya nini? Kufanywa mfalme. Mnasikia hiyo story? Alipoenda ile nchi nyingine kufanywa mfalme, nyuma alikuwa wafanyikazi wake 10 na akawapa majukumu. Pia wewe utashikilia hapa, wewe utashikilia hapa, wewe utashikilia hapa, wewe utashikilia hapa. Na maandiko inasema kwamba kuna watu katika nchi yake walikuwa wanamchukia, na wakatuma habari, messages kwa ile nchi ambayo alikuwa anaenda kuambia kwamba hawataki akuwe mfalme wao. Simeandikwa hivyo? Kwa hivyo nikipata hii hadithi naona hiyo ni kama video ambayo inafanyika kwa maisha ya Raila Odinga. Ametoka nchi ya Kenya ameenda Ethiopia ili apate kiti ya AU chairman. Lakini kuna watu hapa nchini, Ambao wanaandika maneno na kutoa barua kule kwamba asikuwe mfalme. Nataka kuwapea neno moja ambayo mtashikilia, na hiyo neno ndio tutaomba leo mkienda nyumbani. Hiyo neno, hebu wacha tusomee tena na msikize vizuri sana hiyo hadithi, na kila mtu ukirudi nyumbani usome. Haya, tuanze tena.
Nasoma kitabu cha Luka in English language, Luke 19 12 to 19. It says,
Luke 19 from verse 12.
yes, Luke 19 from verse 12, it says, so he said, there was once a man of high rank
Yes, but yes. Yes. There was once a man of high rank
who was going to a country
who was going to a country
far away to be made king,
far away to be made king,
after which he planned to come back home.
after which he has to come back home.
Before he left, he called his 10 servants and gave them each a gold coin and told them,
Before he left, akaita Oparanya, akaita nani mwingine?
see what you can earn with this.
Wait kidogo, mpate hiyo story. Kabla aende alifanya nini? Aliita Oparanya, akaita Joho, akaita Mbadi, akaita nani mwingine?
Opiyo Wandayi.
Opiyo Wandayi. Akawapea, na hiyo kazi amewapea kwa sababu anataka walete faida kwa watu ya.
Wake.
Kwa hivyo hivi nawaambia, hii hadithi inaleta mnanipata? Kwa hivyo watu ambao Raila amewachia majukumu, wengine amewachia jukumu ya chama, lazima wajue moyo ya Raila ni nini. Chama ya ODM lazima ibaki intact, si ndio?
Imam. Ndio.
Chungwa iko na maisha, iko na mbegu ndani, ukipanda itamea, si ndio? Wilbaro iko na maisha, yeah?
Scrap.
People trying to bring others down without any reason. There are people who are trying to bring Raila down, and if you ask them, they don't have any valid reason. Today, I want to tell them, whether you send a message or not, what is the next verse saying?
Yes. Now, his own people hated him, and so they sent messengers after him to say, we don't want this man to be our king. The man was made king, made king, made king, made
The man was, the man was, the man was,
Made king.
king.
hallelujah!
Yes.
Amen.
Raila is going to be made the AU chairman.
Hey.
Hallelujah.
If we pray to God and ask God the same way he made that noble man to come back as the king, let Raila come back from the Ethiopia as a king. Hallelujah!
Amen.
Amen.
Hallelujah!
Amen.
And when you look at it again, ni kwa nini wengine wanamchukia? Tukiendelea na hiyo hadithi, enda Second Chronicles chapter 12. Kwa sababu leo ni Valentine's, nataka nitumie example ya mapenzi. Naweza pata wasichana wawili hapo warembo, tafadhali. Wawili warembo kuruka. Hamna warembo hapa? Wapi, wapi, wapi? Come, come. Come baby, come.
Warembo wawili tafadhali.
Come baby, come.
Warembo wawili
Mrembo mmoja tayari, mmoja ako ndani, sawa.
Mama hapa. Haya, hapa.
wakuje tu wote, warembo kujeni.
Sasa nataka kuexplainia uhusiano wa Baba Raila Odinga na serikali ya William Samoei Ruto. Unasikia?
Ndio.
Sasa huu mrembo, hey, wamepita, hey, haya, haya. Sawa, wewe enda. Wacha tutumie huyu. Na mwingine mmoja hapa.
Hey.
Hallelujah.
I just want, haya, sawa, sawa. Sasa mnisikie vizuri. Mnisikie vizuri. Ikiwa mwanaume sasa huyu mrembo tutamuita hasla ama husla ama hasla. Hasla inamaanisha nini?
Wilbaro.
Hasla inamaanisha mtu mwenye anafanya biashara zozote za ukora za nini zote, na pia inamaanisha Prostitute. Mnanipata? Haya, huyu tutamuita nani? Anipe jina mzuri ya Ukambani. Haya, wacha tumuite Mwende. Na ule tutamuita Wanjiku. Sasa unaweza kuwa uko na bibi, huyu bibi ni mpole, mnyenyekevu, lakini inapatikana kwamba hazai, she's barren, si ndio? Umenielewa? Alafu unaenda unakutana na Hustler. Hustler, she's fertile. Ukiingia umegonga ndipo, lakini yeye haaminiki. Umenielewa? Unapata huyu mrembo Hustler, yes, ni mzuri, ni mrembo, lakini ni kahaba. Kwa hivyo babako ukasikia kwamba alikuwa na inaitwa one night stand na Hustler na Hustler na akashika mimba. Kwa vile amebeba mtoto wa babako, inafaa umchunge, lakini uchunge ukijua ako na mtoto ya babako. Unasikia? Sasa baba wakati aliingia kwa hii serikali ni kama alipata uhusiano na kuna mtoto anaenda kuzaliwa. Huyo mtoto anaitwa AUC. Umenisikia? Nyinyi mjue mtoto wenu ni na upendo wenu wote mweke kwa huyo mtoto, lakini mkumbuke ule ni nini? Mkumbuke ni Kwa hivyo msiruhusu baba yenu aende ajenge.
Kahaba.
Na hapa tukiwa na mama yetu mwingine ni mzuri, anakaa nyumbani, lakini she's barren. Sasa Raila angezidi kukaa tu na Kalonzo pale pale, tungepata AU. Kalonzo si mbaya, lakini angetupea AU. Mnielewe vizuri. Kwa hivyo lazima tukue na akili ya the wisdom of the serpent but harmless as doves. Kwa hivyo sisi tunataka mtoto wetu ambaye amepatikana kwa ile uhusiano, na huyo mtoto anaitwa AUC na anazaliwa kesho. Amen.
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 Hallelujah.
Kwa hivyo zaidi ya hapo, msizidi kuambia baba azidi na hiyo uhusiano.
We get you.
You get me?
I get you.
Focus kwa mama ambaye anaweza kaa nyumbani, hata kama ni tasa, Mungu anaweza fungua hiyo njia na mambo ye inyoroke.
Iende.
Makosa yenye Gachagua alifanya, alienda kwa nyumba ya kahawa na akapiga seti huko. Utafukuzwa usiku bila nguo. Uliona alirushiwa vitu nje? Si alirushiwa vitu nje? Akajaribu kufaint, wapi? Kahaba hana huruma. Hana. Asante. Mmenielewa?
Mimi nimeelewa.
Hao warembo wangu watapitia hapo kwa gavana hapo. Ataongelesha kidogo. Kwa hivyo mimi yangu nimesema ukumbuke kwamba hata Hosea kuna wakati ilifika akaambiwa enda lala na huyo mwanamke kahaba, kwa sababu nataka watu wajue nchi imefanya nini, imekuwa na uzinzi mwingi.
Amen.
Kwa hivyo muelewe haya. Ingine ndio hiyo. Kuna mtu alisema kwamba Ruto ameshikilia Raila. Mimi nataka kusema hivi, ni Raila ameshikilia Ruto. Ukweli uongo? Sisi hatuna mambo ya kupita kando kando na kudanganya. Haya, nisomee Second Chronicles chapter 12 from verse 7.
Second Chronicles
12 verse 7.
12 verse 7.
Yes.
The Bible says, When the Lord saw this, he spoke again to Shemaiah and said to him, because they admit their sin, I will not destroy them.
Yes. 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 Yes.
But when Shishak attacks, they will barely survive.
Yes. They will barely survive. Wakati Gen Z waliamuka, walikuwa wanang'oa jamaa kwa kiti. Huyo jamaa akakimbia akanyenyekea kwa mzee, na kwa sababu mzee ako na huruma, aliwapea tu some. Inasema nini? Soma tena.
It says, when the Lord saw this, he spoke again to Shemaiah and said to him, King Shishak came to Jerusalem and took the treasures from the temple.
Yes. Yes. Oh, just leave there. So, my point is, we must get things correct. Mimi, I'm a spiritual leader and I say it as it is. Nasikia? Kwa hivyo, sisi hii AU inakuja kwa sababu Raila alishikilia huyu jamaa wakati Gen Z walikuwa wanamtoa. Kwa hivyo hiyo ni kama asante yake. Lakini we cannot use that to say sasa 2027 is, mnanipata? Let it be clear from tomorrow. Leo niliambia Mungu nipe ishara kwamba hii kikombe inakuja nyumbani. He can bear me witness. Tukitoka tukipita airport, tukipita tu hapo saa 6:47, ndege imeshuka ikapita juu ya gari langu, imeandikwa Ethiopian Airline. Na Mungu akaniambia hiyo kitu it is coming home.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo msikuwe na tashwishi, wacha kusema ati asipo baba, it is a win or win or win. Whether they hate him, whether they love him, he will win, kwa sababu tumepata siri katika maandiko, huyo mfalme alirudi kama amefanywa nini?
Mfalme.
Mfalme. Kwa hivyo AUC is coming home na itatimiza hiyo maandiko. Kwa hivyo tukienda kuomba hii jioni, nataka tukuombe kwa sababu Mungu anasema ukiomba kitu lazima uamini kwamba umekipata. Kwa hivyo nilikuwa nataka kupeana hiyo maandiko kwanza tupate hakikisho tukienda kwa Mungu kuomba tuko na nini? Promise. Sawa sawa. Na sisi tukifika nyumbani, chukua hiyo maandiko, soma tena kwa Biblia yako. Kama wewe ni Mkamba, soma kwa Kikamba. Kama wewe ni Mjaluo, soma kwa Kijaluo. Kama wewe ni Mkalenjin, soma kwa Kikalenjin. Ndio ujue Raila kupata AU inatimiza maandiko. Kwa hivyo inafaa ni Mungu arudishiwe shukran, sio mwanadamu. Sawa sawa. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuongea kuhusu baba kwenda AU, na si leo, ilikuwa 2017. And Kalonzo Musyoka can bear this. Wakati tunaenda kuchagua NARC flag bearer, I was the last person kuongea na Kalonzo Musyoka. My brother JT, you are there, you can witness. And our sister Helena Ken. Tulikaa na Kalonzo Musyoka 2 hours 30 minutes Ole Sereni Hotel. I told Kalonzo, usitoke nyuma ya baba. Usitoke nyuma ya baba. Tembea na baba and you will get blessings. Umenielewa? Kwa hivyo hata saa hii ajue kwamba his fate iko tu hapo. Baraka haitoki bottom, hakuna kitu ya bottom up. Mambo ni top down. Sawa sawa. Inatoka juu inakuja chini. Lazima uheshimu juu. Ruto alijaribu kuwa rais kwa kudharau walio juu. Alidharau Kenyatta, akadharau Raila. Si alirudi akawatafuta. It is recorded in Jeremiah chapter 24 verse 33. This country is laid on the foundation of these two families. The Odingas and the tupende tusipende, that is the foundation. Hatuwezi dharau hiyo foundation, tuunde foundation nyingine. That will be laying on sand. Wacha tu tuheshimu foundation yetu kama nchi. Mmenisikia? Let us respect the family of Raila Odinga. They have sacrificed themselves. Mama Ida alikosa Valentine's miaka 9 kwa sababu mzee alikuwa ndani. Lakini leo Mama Ida ukiwa Ethiopia, nyima tu yeye leo. Lakini baada ya ushindi, lazima bwana tu leo tuna sacrifice. Ikitangazwa hivi, Ikitangazwa hivi, pea mzee, pea mzee, tunataka last born, au sio?
Last born. Yeah.
Amen. Nipe wimbo moja tuweze kuingia katika hali ya maombi. DJ, kuna wimbo moja hapo?
Pewa pewa kila mundu.
Nipe wimbo moja ya wash ya maombi.
Ya.